Wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba yako naomba nisome dua la kuliombea baraza. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, Muumba wa mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki halmashauri yetu ya wilaya ya Mufindi, dumishe uhuru, umoja, haki na amani. Uwajalie viongozi wetu wa halmashauri hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na halmashauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi madiwani wa halmashauri ya Mufindi, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayo mbele yetu leo, ili yawe na manufaa kwa watu wote na ustawi wa halmashauri yetu. Mungu ibariki Tanzania.
Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkurugenzi wetu wa Halmashauri, waheshimiwa wenyeviti wa kamati zetu, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Wilaya, ndugu zangu waheshimiwa madiwani, watendaji wenzangu, habarini za mchana. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa fursa hii. Tumekutana tena tukiwa na afya njema. Lakini vile vile nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kukushukuru sana wewe pamoja na timu yako nzima kwa namna mnavyoendesha halmashauri kwa kushirikiana na chini ya uongozi wa mkurugenzi, halmashauri yetu inakwenda vizuri. Sisi tuliopo nje kule tunaona mambo yanakwenda vizuri na mnatekeleza yale mlioyapanga na yale yanayojibu hoja zilizopo kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, chini ya uongozi wako wa halmashauri imepiga hatua nyingi sana. Hatua mojawapo ndio kama hivi ambapo tunakutana tunajadili masuala ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna halmashauri ambazo kuitisha kikao cha baraza kama hivi ni shughuli, ni shida. Mkurugenzi anajua anawasiliana na wenzake. Lakini nishukuru halmashauri yako, mnafuata ratiba kama ilivyopangwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina mambo machache tu. Kwanza nianze na pongezi na shukrani kwa waheshimiwa madiwani kwa kazi kubwa walioifanya wakati ule tunampokea rais wetu. Waheshimiwa madiwani walifanya kazi kubwa sana. Walitoka kwenye kata zao, lakini hawakuja peke yao. Walikuja na viongozi wenzao, lakini walikuja na watendaji kutoka kwenye kata zao. Na kupitia kwenu wilaya yetu ya Mufindi ilitakata. Tunashukuru huo ushirikiano, tuendelee nao. Tunajua rais atapata muda, atakuja kufanya ziara rasmi. Lakini siku ile tulifurahi sana sana rais kuja kuongea na sisi kwa muda mfupi, na yeye mwenyewe rais alifurahi. Na kupitia kwa waheshimiwa wabunge wetu walipata nafasi ya kusema, kutoa pongezi kwanza kwa rais kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini vile vile kuelezea baadhi ya changamoto, na yote yalifika na yalipokewa vizuri. Swala la ulawiti na ubakaji tunaendelea kulipigia kelele. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana mkurugenzi katika kuliibua hili kule kata ya Mtwango. Mimi nililiona siku ile, sijui ilikuwaje Mheshimiwa Mwenyekiti, niliamka tu nikaenda kunawa mkono usiku saa 9. Niliporudi nikaona kitu kimeingia kwenye simu. Nilivyoangalia nikaona hey, mbona ni kitu tofauti kidogo. Kwa kweli ile story ukisikiliza vizuri inasikitisha sana. Na hasa kama inafanywa na mtendaji wetu ambaye sisi tunamlipa mshahara. Tunajiuliza, kwa upande wa polisi walifanya kazi nzuri, walimkamata mtuhumiwa akampeleka mahakamani, basi kesi inaendelea mahakamani. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, mtendaji wetu ambaye rais wetu ndo anamlipa mshahara, anambaka mtoto wetu wa shule ambaye mwaka huu alikuwa anajiandaa kufanya mtihani wa kidato cha 4, lakini achukuliwe hatua za kinidhamu, hata kumsimamisha kazi tu. Mkurugenzi, nikupongeze sana. Mkurugenzi, kama lile agizo lako la yule mtendaji kumsimamisha Kazi haijatekelezwa mpaka leo, mimi nitasikitika sana. Eti afisa utumishi ameshasimamishwa,
Nimsimamishe siku ile ile.
ana barua, nashukuru, lakini imechelewa sana mkurugenzi. Afisa utumishi alitakiwa kujua kwamba siku ile ile amepelekwa mahakamani. Afisa utumishi alikuwa anatakiwa ajue kwamba mtumishi wangu fulani amepelekwa mahakamani, na baada ya siku hiyo angeandika dokezo kuja kwako. Ndugu zangu watendaji, haya masuala tuyachukulie kwa uzito, tuyachukulie kwa uzito. Na kutokana na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoa agizo. Nilishamwelekeza OCD kesi zote za ulawiti na ubakaji zinapopelekwa mahakamani ziende pamoja na affidavit ya kuzuia dhamana, na hilo OCD analitekeleza. Sasa na mimi naomba nielekeze kwa watendaji, kesi zote za ulawiti na ubakaji ni marufuku kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata kuandika barua kwa yule ambaye anataka kwenda kumwekea dhamana mlawiti na ubakaji kwenye mahakama yote Tanzania, Tanzania nzima. Nasema Tanzania kwa sababu swala la ulawiti na ubakaji ni swala ambalo halikubaliki. Kwa mtendaji ambaye ataandika barua, kwa sababu hizi barua za dhamana zinatoka huko, mwenyekiti, mimi namuomba huyu, namtambulisha huyu ni mkazi wa kijiji hiki, naomba apewe dhamana. Kwa mtendaji yoyote, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji atakayeandika barua kama hiyo, mimi nashuka naye moja kwa moja. Hiyo lazima ieleweke. Iwe ameandika barua kwa ajili ya kutambulisha dhamana kwenye wilaya ya Mufindi au sehemu nyingine yoyote Tanzania, kwa sababu tunapokwenda mahakamani tunaaibika. Wanasema jamani, nyinyi serikali ndiyo OCD umetuletea hii, umezuia dhamana affidavit, lakini mbona kuna hapa tuna barua ya mwenyekiti wa kijiji ameandika kuomba huyu apewe dhamana, mbona mnajicontradict? Mbona serikali mnajichanganya? Sasa haitakiwi tujichanganye tena. Ni muhimu sana yule mtendaji ambaye amehusika na ubakaji aendelee kusubiri masuala yake ya kesi mahakamani yaendelee, lakini vile vile kama kuna swala la vitisho anatoa kwenye familia ya yule ambaye ameathirika, basi taratibu za kisheria ziendelee kuchukuliwa dhidi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo nimeliongea kwa uchungu zaidi kwa sababu limenigusa sana. Tuendelee kusimamia miradi ya maendeleo vizuri, na mimi nishukuru hospitali yetu ya wilaya hatukuanza vizuri, na hii lazima niseme wazi, hatukuanza vizuri. Tulikuwa tunajenga mnara wa Babeli ambayo kila mmoja anaongea lugha yake, lakini Mungu akashusha Roho Mtakatifu. Sasa hivi kila wote tunaongea lugha moja. Sasa kwa yule ambaye sasa atatufanya tuongee lugha tofauti, huyo yeye tutaomba aende tu jehanamu. Sisi wilaya ya Mufindi huwa tunaongea lugha hii moja, hatujawahi kuongea lugha tofauti. Sasa katika hili, kwa vile tuliongea kwenye mnara wa Babeli lugha tofauti, sasa hivi tuongee lugha moja, lakini tuombe kabisa huu mradi usimamiwe vizuri na ukamilike kwa muda uliowekwa na serikali. Sisi tutajisikia vibaya sana tukitakiwa kutoa maelezo kwa nini hospitali haijakamilika hadi kufika tarehe 30 Juni iliyowekwa na Rais. Tutajisikia vibaya sana. Na actually niseme tu, hatutakuwa na maelezo. Hatutakuwa na maelezo. Na ndugu zangu waheshimiwa madiwani, tusijilinganishe na wengine ambao tunafikiri kwamba wako nyuma kwenye huu mradi. Tusijilinganishe nao, kwa sababu kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake. Sisi hospitali ile Rais ametupa pesa bilioni 1 na milioni 500 baada ya kuona kilio na kusikia kilio cha wananchi wetu kupata huduma za afya. Kwa hiyo tunawalenga zaidi wananchi, hospitali yetu ikamilike 100% itakapofika tarehe 30 Juni, ili wananchi wetu wapate huduma za matibabu. Hapo ndipo tutakapomtendea vizuri hata rais wetu, na yeye atafarijika sana.
Kwa heshima na taadhima nasimama hapa kutoa shukrani za dhati sana kwa hotuba nzuri ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Mkuu wetu wa wilaya, kusema ule ukweli, umekuwa unatusaidia sana sisi wana Mufindi, na uwepo wako sisi tumekuwa tunafarijika sana. Lakini kipekee wanasema kwa mila zetu za Wahehe, huwezi ukabusu kwale kabla ya kubusu mtego uliotega. Yaani batige nonelage ulutego lemwa kunonela ngwale. Maana yangu ni kwamba maneno haya napeleka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Magufuli kwa kufanya uteuzi katika wilaya yetu kutuletea viongozi ambao kusema ule ukweli wanasimamia vizuri ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unasaidiwa sana kwa karibu sana na mkurugenzi wetu ambaye tunaye hapa. Kusema ukweli, toka amefika umekuwa ni usajili. Ilikuwa ni mpira, tumesema tumepata usajili mzuri na tuko tayari sasa kuendana na kasi ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Mufindi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wewe pia umeonyesha jambo jepesi sana na zuri. Kwa wale ambao hawajawahi kufika hapa Mufindi huko nyuma, nafikiri chini ya utawala wako sasa wilaya imetulia na halmashauri yetu imetulia, hakuna kelele, kila mmoja anajua wajibu wake. Baada ya kusema haya maneno machache sana, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, usichoke, sisi ni watu wako. Kila mara unatakiwa uwe karibu na sisi katika kutupa nasaha, kutulea kama watoto wako, ili makusudi wilaya ya Mufindi, hususan halmashauri ya wilaya ya Mufindi, halmashauri kubwa kabisa, tuweze kuonyesha kwamba na sisi tuliwahi kupata usimamizi wako. Asante sana.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nichukue nafasi hii kwa niaba yenu kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini serikali ya awamu ya tano ambavyo inafanya kazi kwa juhudi. Wako mawaziri mbalimbali wamekuja kwenye maeneo yetu. Naibu waziri wa maji ametembea, mawaziri wengine wamekuja kututembelea. Wakiondoka wanaondoka na changamoto ambazo tunazo. Kwa hiyo mimi naamini tuendelee kuwa na uvumilivu, miradi mingi itatekelezwa kwa wakati, kwa sababu serikali ya awamu ya tano imekuwa sikivu kusikiliza shida za wananchi na rais anasikiliza shida za wanyonge. Lakini nichukue nafasi hii mkurugenzi kupongeza kwa maandalizi mazuri ya kikao, lakini pia nipongeze jitihada ambazo zinaendelea. Narudia sana kusema napongeza kwa jitihada za ujenzi wa hospitali ya wilaya, kwa sababu macho yangu yamekuwa pale, yamekuwa yakiona. Ningekuwa nakaa tu hapa nasubiri taarifa za vikao, nisingekuwa nimeona vizuri. Kwa hiyo nimeziona jitihada zako. Mimi nadhani Mheshimiwa Rais hajakosea. Jamani, tumpongeze sana rais kwa kumteua ndugu yetu Ndilito kuja Mufindi ili atusaidie kusimamia shughuli za maendeleo. Mimi niombe endelea na kasi hiyo ya kusimamia miradi ya maendeleo, lakini pia kusimamia mradi wetu wa hospitali ya wilaya ya Mufindi. Wananchi wana matarajio ya kupata huduma pale sio muda mrefu, na sisi wanasiasa tumeanza kuwaambia wananchi kwamba kabla ya mwaka huu kuisha mtakuwa tayari mnatibiwa pale, na of course tumeahidiwa fedha kwamba majengo yakiisha tunaletewa fedha nyingine. Kwa hiyo kama fedha ipo, kwa nini tusijenge? Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kushirikiana, lakini tumekuwa tukipokea mawazo mbalimbali kutoka kwenu waheshimiwa madiwani, naomba endeleeni kutupa ushauri. Nisiache kuwapongeza wenzetu wa mkoa, tumekuwa tukishirikiana. Ali Hapi mkuu wa mkoa pamoja na timu yake wameendelea kutushauri. Rasi wetu wa mkoa ameendelea kutushauri. Kwa hiyo ninaamini shughuli zitakwenda.
Pendo, hoja hapa zilizoongelewa hapa, utafikiri madiwani wote hawa na PhD. Napenda sana kuendelea kujifunza kila siku, pamoja na pongezi kubwa mlizonipa kwamba halmashauri inafanya vizuri, ofisi ya mkurugenzi inafanya vizuri, lakini nafanya vizuri kwa sababu nina wataalamu hawa wanafanya kazi usiku na mchana.
Wataalamu nawashukuruni sana. Hii kazi sio rahisi. Mnafahamu ujenzi wa hospitali, mnafahamu tunasimamia mapato, tumeziba mianya ya upotevu wa mapato. Hii kazi tumeshirikiana kwa pamoja. Kwa ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wangu wa kansi nikushukuru sana. Dasi hapa peleka salamu zangu kwa Mheshimiwa DC, tunamshukuru sana. Ndugu zangu, tumebarikiwa sana mazao ya misitu, lakini tatizo moja ambalo nataka niwaambie, ambao mimi tunahisi tutagombana gombana mahali, ni katika kusimamia mapato katika maeneo yetu. Bado hatujafanya vizuri pale. Tumeweza kukusanya kwa kiasi kikubwa, lakini bado nahisi Mufindi tunaweza kukusanya zaidi ya hapo tukiwa wabunifu wa miradi. Kwa ndugu zangu, tusaidiane kusimamia mapato katika maeneo yetu. Miradi hii ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi sana, tuisimamie vizuri. Mambo ya upigaji pigaji yale alikuwa ameongea diwani mmoja hivi, tuache. Mwisho, nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana. Mtakapokuwa mnaenda majumbani kwenu huko, mimi nitatembelea kijiji mpaka kijiji, kata mpaka kata, na kama mtu niwekea guest nitalala kwa diwani, kwa nyumba ya diwani. Nataka nifike nione madiwani huko mna changamoto gani. Na ndio maana nilianza pale wapi panaitwa MPM pale wapi pale Mgololo, nikaenda Nyororo, nikaenda Ibetero, nikaenda Ifwaji, nikaenda wapi. Nitafika kijiji kwa kijiji mpaka kule mpaka Tazara kule. Nitafika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na Mungu awabariki madiwani wangu, Mungu awabariki wataalamu, tuendelee kumsaidia rais katika majukumu haya tuliyopewa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.